Kijana anapaswa kuwa na maombi binafsi bila hata kusisitizwa na mtu yeyote. Unapaswa kuwa na maombi binafsi, yaani ni muhimu sana. Jiombee sana. Nikasema hivi, hata kama siku za nyuma uliharibu, lakini sasa umemrudia Yesu, pambana na mzee wa siku, kaa magotini pake, omba Mungu sana, hasa mabinti, kwa sababu wewe tayari umeshaachiwa alama. Mabinti, unapaswa kumwomba Mungu sana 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 na kutulia sana, kuondoa kile kiwewe au zile pressure. Sasa mimi nitakuwaje, nitafanyaje? Tulia mbele za Mungu, utaolewa tu. Maadamu hautaki kuwa nani sister, utaolewa tu. Kikubwa tu tambua kile kitu cha kwanza tu, tambua kwamba nilikosea wapi, nataka kuwa wapi, nataka niende wapi, nataka niende wapi. Hilo ni jambo la msingi sana. Tukasema jifunze, kuwa na muda wa kujifunza maarifa, soma Biblia, soma vitabu vya watumishi wa Mungu vinahusu mahusiano, vya kukujenga, kuhusu maono yako, kuhusu ndoto yako. Jifunze, unajikomaza, unajitambua. Unapojitambua unaacha kuwa na wasiwasi, unaacha kuwa na mashaka. Kwa hiyo ukijifunza unakomaa, unakuwa uko vizuri. Tukasema kwamba hakikisha kwamba unajua imani ya mwenzako. Hii ni jambo la muhimu sana. Jua imani ya mwenzako ni muhimu sana, kwa sababu usipojua imani ya mwenzako utakuja kupata changamoto. Jua imani yake vizuri. Wengine wanaingia kanisani, ajenda yao ni kuoa au kuolewa, lakini imani yake ni tofauti kabisa. Wapo hapa hata sisi, hasa sisi wa mjini, hasa sisi ambao tuko mjini, angalau kijijini wanafahamiana, huyu ni mtoto wa fulani, anaishi nyumba fulani, anafanya nini. Sasa siku za leo, ndugu zangu, tumechanganyikana, hatufahamiani. Hata wapangaji wenyewe, yani unaweza kuwa unaishi na mpangaji mwenzako, hamfahamiani kabisa. Anakuona tu natoka na kuingia, hakufahamu wewe ni nani, unafanya kazi gani, unafanya nini. Tuko mjini na mjini kuna mambo mengi. Hakikisha unafahamu imani ya mwenzako, itakusaidia sana sana.